Unajua kuna baadhi ya watu wanafikiri wao kusilimu kwao ni kheri kwa dini hii, kwamba dini inayohitajia wao. Wewe ndugu yangu, hii dini haikuhitajii wewe, wewe ndo ambao unahitajia dini. Kuna mmoja amewahi kuongea hapa katika msikiti mmoja mbele ya watu kwenye hadhara kubwa, akasema wallahi lau mimi ningelijua tabia za Waislamu, baadhi ya Waislamu, kabla sijasilimu, wallahi nisingesilimu. Pale pale jamaa akamwambia basi ondoka tu, wewe ondoka, haina haja, kwa sababu hii dini haikuhitaji wewe, wewe ndo ambao unahitajia dini. Kuna watu wanafikiri kwamba wao kuwa ndani ya hii dini ni kheri nyingi sana wanaifanyia hii dini. Dini haina haja na wewe ndugu yangu, wewe ndo ambao unahitajia dini. Ndo hawa mabedi wanakuja kwa Mtume wanamwambia mwambie Mwenyezi Mungu bwana, angalau atutumie shukurani, tumefanya kheri nyingi hapa ndani. Qul la tamunnu alayya islamakum, kusilimu kwenu haijaleta amani katika dini hii wala haijasaidia chochote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakin yamunnu Allaha alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye amewapeni taufik ya kuongoka na mko sasa hivi katika hali nzuri, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati atudumishe katika taa na atuwezeshe kuendelea hivyo hivyo mpaka mwisho wa uhai wetu, na mwisho wetu tuondoke hapa katika hali ya salama, hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia.